Msaada wetu tangu miaka yote, ndiwe tumaini letu la zamani zote, zamani zote. Bwana msaada wetu tangu miaka yote, mlinzi wetu na ngome daima milele. Bwana msaada, Bwana msaada, Bwana
Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu.
Kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo. Basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo natangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tusimame.
Siku ya Bwana ya Utatu Mtakatifu, kitabu kidogo kurasa 290, kitabu kikubwa ni kurasa 392. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. E Mungu wangu, mfalme wangu, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana. E Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Zote. Bwana, tutakiane amani kila mtu na jirani yake kwa kupeana mikono.
Ya pili inatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 38 hadi wa 45. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 38 hadi wa 45. Nitasoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Akaichukua fimbo yake mkononi, Akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nao mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, "Je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?" Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, "Njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni." Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, "Wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Amen. Hili ndilo neno la Bwana.
Na tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Namwamini.
Amsha salama. Asante Yesu kwa kunileta ibadani. Ninakataa roho zozote za usumbufu katika neno, katika kuimba, katika kuomba. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanifunike katika jina la Yesu. Amen. Tulia hivyo hivyo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto hawa, e Mungu. Sante kwa jinsi ambavyo unashughulika na maisha yao na michezo yao na masomo yao. Sante Mungu, maana unawajua kwa majina yao. Kama wako wadhaifu, e Bwana, tunawaleta kwako kwenye uponyaji wa kweli. Damu yako ikanene mema kinyume cha mabaya yote katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunawaficha damuni mwako ukuaji wao, e Bwana, tunauficha damuni mwako. Fahamu zao na akili zao tunazificha damuni mwako. Umesema katika neno ya kwamba watoto wetu watafundishwa na wewe, e Bwana. Watoto hawa na watoto wengine wote wakafundishwe na wewe, e Mungu. Neno lako, e Bwana, likawe mwanga ndani yao kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Asante hata kwa ajili ya walimu wanaenda kuwafundisha. Roho Mtakatifu kawatumie kama chombo ambacho umekiteua kwa siku ya leo, ili Mungu kaseme nao kupitia walimu, kaseme na watoto hawa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Tupokee baraka zake Mungu sisi sote watoto tunaomtegemea. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Yesu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sasa tuende katika ibada. Amini Bwana awapenda, amini tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Karibu. Mzee aliandaliwa kwa siku ya leo kwa ajili ya matangazo.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kutufikisha tena siku hii ya leo ambayo ni siku kubwa sana kwetu sisi vijana. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Karibu tusikie matangazo. Matangazo ya usharika leo tarehe 12 Julai 2020, siku ya Bwana ya tano baada ya utatu. Neno kuu: nguvu ya vijana katika kanisa. Somo la kwanza, Zaburi aya ya 37 mstari wa 25 mpaka 40. Somo la pili, Samueli wa kwanza aya ya 17 mstari wa 38 hadi 45. Somo la tatu, Mathayo aya ya 11 mstari wa 25 mpaka wa 30. Tunawakaribisha wote mlioingia nyumbani mwa Bwana ili tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Kama kuna mgeni ambaye amefika kuabudu na sisi kwa mara yake ya kwanza, tunaomba asimame ili washarika tupate kumtambua. Watakuwa wanaingia saa 10 jioni. Tangazo la mwisho, kumwaga mwinjilisti Neema. Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa 7 2020 tutamwaga mwinjilisti Neema na kumtakia heri katika kituo chake kipya.
Wazee wetu wa miaka ijayo hao. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kuwaombea vipawa hivyo ili waje watumike katika shamba la Bwana. Na matangazo machache, tukushukuru kijana uliyesoma na wote ambao mmetumika siku ya leo. Mungu aendelee kuwatumia katika nafasi zingine zaidi. Mchungaji wetu hayuko nasi, yuko nchi ya usharika kwa ajili ya huduma. Tuendelee kumwombea. Matangazo mawili, ili la kipa imara, niombe jana tulianza, japo kila grupu lilikuja katika muda wake, lakini tumeona tufanye jioni kwa sababu asilimia kubwa mpaka Jumamosi wanaenda shule. Shule nyingi zinapeleka watoto mpaka Jumamosi. Kwa hiyo tukaona wale wa asubuhi ni wachache sana, kundi kubwa liko jioni. Kwa hiyo tukaona ili tusiwaache kabisa, basi tufanye wote sasa watoto wa kipa imara tuje saa 10 jioni. Saa 10 tunaanza kipindi, na maana saa 9:30 watakiwa wawe wamefika, mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Hata wale ambao wanaenda shule asubuhi basi watakuwa wamefika na kupumzika kidogo na kuja mafundisho. Niombe wazazi tusaidiane kwa ajili ya hili. Muda uliobaki ni mchache, hasa kwa mwaka wa pili. Kwa hiyo niombe wazazi tusaidiane, mtoto asikose. Kama yuko nyumbani asikose. Tuna idadi ya wale walioko bodi ndio tutakao wafahamu, lakini yuko nyumbani hatokuja kwa miezi hii iliyobaki minne, basi tutaomba tu arudie mwaka ili aweze kufundishwa vizuri, maana tutaendana na miezi hii minne ambazo ni kwa ajili ya harambee. Kilele ni kile kile cha tarehe 29 mwezi wa 11. Kwa niombe tuchukue hizi kadi sasa, tunaziombea hapa ili tuweze kuzifanyia kazi kule ambapo tunaishi, kwa wale wapendwa ambao tunaishi nao, ndugu, marafiki, ni kitu ambacho tumekizoea. Kwa hiyo niombe watu wa Mungu, kamati yetu imeandaa kadi ya namna hii ambayo ina picha ya madhabahu yetu ya hapa Sinza, lakini huku kuna namba kwa ajili ya mtu kutaja, kuandika jina lake, ahadi yake, kiasi alicholipa na saini yake kadi hii. Kwa hiyo niombe tutazigawa leo, kila mmoja aone amani ya kuichukua kadi hii, kafanye kile ambacho Mungu atamwezesha kwa ajili ya kufanikisha jambo hili la harambee. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa ajili ya kamati ambayo inashughulika mchana na usiku, e Bwana, ili kuona siku ile inafanikisha na lengo lile ambalo Bwana kama kanisa tumeliweka, e Mungu, linafanikisha. Asante kwa ajili ya fomu zinazoendelea. Asante Mungu hata kwa ajili ya kadi hizi ambazo Bwana zimeandaliwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya kuchangisha katika ndugu na jamaa. Roho Mtakatifu, tunazificha damuni mwako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uzitakase kwa damu yako Yesu, ikatende kazi sawasawa na kusudi ambalo Bwana limeandaliwa. Tunazichovya damuni mwako e Mungu, kila atakayopewa na kila atakayoenda kufuatwa kwa ajili ya kuchangia. Roho Mtakatifu ukaseme nao e Bwana, weka moyo wa utoaji ndani yao e Mfalme wa amani, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bariki kila mmoja e Bwana atakayechukua kadi hii, kiendelea kusema na maisha yake e Bwana, zaidi sana kazione baraka zako katika utumishi ambao utampa katika kuitembeza kadi hii e Bwana. Mfalme wa amani, ukamtenge na kila roho za mashambulizi ya adui, kila roho za visasi na malipizi, kila roho za magonjwa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, akaione furaha na amani ndani yake e Bwana, kukutumikia kwa njia hii ya kadi, katika jina lako Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, tunaziachilia kwako e Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naomba tukae, watu wa Mungu.
Ongeza sauti yako tena, sema Jesus is mine. Nisikie tena sauti. Jesus is mine, Jesus is mine.
Jesus is mine. Weka tena makofi. One, two, come on. Wapi kina mama nikuimbie vigelegele?
Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Vijana eh. Amen, amen. Sasa kwenye kalenda ya Dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani, leo tarehe 12 mwezi wa 7 2020 ni siku ambayo Umoja wa Vijana tunasherehekea sikukuu ya vijana, na somo au kichwa ambacho tumepewa mwaka huu ni nguvu ya vijana katika kanisa. Nguvu ya vijana katika kanisa. Kwa hiyo hichi kichwa, kuna mtu mwingine anasema nguvu ya vijana katika kanisa, anaweza kusema sasa chia tukitoka hapa vijana wote tukapige chuma, tuingie jimu au tufanyeje? Anaposema nguvu ya vijana katika kanisa, yani kwa maana nyingine ni sawa mtu aseme nafasi ya kijana katika kanisa, kwamba wewe kama kijana wa Kristo ambaye unamwamini Mungu na kumtumikia Mungu, ni nini nafasi yako katika kanisa la Mungu? Je, wewe kama kijana ni nini umuhimu wako katika kanisa? Na ni nini umuhimu wako wewe kama Mkristo hapa kanisani? Kwa hiyo ndiyo maana halisi ya nguvu ya vijana. Sitegemei kutoka hapa mwende mkapige gym mseme ndio nguvu ya vijana katika kanisa. Bwana asifiwe. Sasa kabla ya kwenda kwenye somo husika, ni muhimu kwanza kuweka msingi. Yaani kufanya kama utambulisho ili at least somo lieleweke vizuri. Bwana asifiwe. Unaposema nguvu ya vijana katika kanisa, hapo kuna watu wametajwa. Maana katika kanisa la KKKT tuna watoto, tuna vijana na tuna watu wazima. Sasa unapotaja watoto, vijana na watu wazima, maana kuna swala la wakati hapo linaingia. Swala la muda. Ambao ukisoma kitabu cha Mhubiri 3 anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo kulikuwa kuna kusudi la wewe kuwa mtoto. Kwanza kulikuwa kuna kusudi la Mungu kwa wewe kuzaliwa. Baada ya hapo kulikuwa kuna kusudi la Mungu kwa wewe kuwa mtoto. Na mtu anapokuwa mtoto mara nyingi ndio sehemu ambayo mtu anajifunza tabia. Ndio mtu ambaye unamfundisha zile basics kwamba unaishije, kusalimia, kuishi na watu na vitu vingine. Lakini baada ya kutoka mtoto unaingia katika hatua ya pili ambayo ni hatua ya ujana. Hatua ya ujana ambayo ndio sisi tuko hapa leo wengi. Lakini hatua ya tatu na ya mwisho ni hatua ya utu uzima au hatua ya uzee. Bwana asifiwe. Sasa leo kwa sehemu kubwa sana nitapenda kuongea na hawa hatua ya pili, vijana. Lakini pia nitafanya referencing kwa ile hatua ya tatu ambao ni wazee. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo kijana ambaye yuko hapa siku ya leo, kwanza ni lazima ujiulize, je, wewe kama kijana unalitambua kusudi la Mungu maishani mwako? Je, unalitambua kusudi la Mungu moyoni mwako? Mimi nilishangaa sana wakati praise team wanaanza kuimba, wanasema vijana mje mbele, wanakuja kwa vijana na vijana wachache. Nilishangaa sana. Maana kuna muda utafika, utakuwa mzee, utatamani kucheza lakini hautaweza. Utatamani uimbe, uruke, ucheze zile za kuzunguka hapa, lakini hautaweza. Kwa hiyo kuna kusudi la wewe kuwa kijana katika majira haya. Yaani kuna kusudi la Mungu kwa wewe kuwa kijana. Kwa hiyo swala la msingi la kujiuliza kama kijana ambaye yuko hapa, je, unafahamu kusudi la Mungu katika wakati huu wa kuwa kijana? Kusudi la Mungu sio tu kuja kanisani, kuvaa vizuri, umependeza, unapiga selfie, unaposti uko kanisani. Hapana. Jiulize ni lipi kusudi la Mungu katika maisha yako. Maana mhubiri anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo huu ujana ambao uko nao leo, umependeza, watu wanakuangalia ukipita, kama hivyo, utapita. Kuna wakati utapita, utaisha. Je, watoto wako au ndugu zako au marafiki zako utawahadisia nini ambacho ulikifanya kwa Mungu kama kumbukumbu yako ulipokuwa kijana? Utawahadisia nini kwamba wewe ulifanya nini ulipokuwa kijana? Au ndio vile ukifika mzee unaanza kujuta? Kwa hiyo Jumapili ya leo Mungu anasema na sisi vijana, kutukumbusha sisi vijana tuijue nafasi yetu katika kanisa. Lakini pia tuijue kusudi letu sisi vijana katika kanisa, kwamba ni lipi kusudi la Mungu kwa sisi vijana katika kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Somo kuu ambalo linatuongoza leo ni Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 38 mpaka wa 45. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 38 mpaka wa 45. Tutatangulia kusoma. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo ya shaba kichwani, Akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake. Na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Mstari wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Amen. Sasa ukisoma habari hii au ukisoma vizuri sura hii utakuja kugundua kwamba Daudi alikuwa bado ni kijana, kijana mdogo kabisa. Daudi alikuwa bado ni kijana. Ukisoma Biblia yako vizuri utagundua kwamba CV kubwa ya Daudi katika kipindi hichi alikuwa ni mchungaji, mchungaji wa kondoo, mchungaji wa mifugo ya babake mzee Yese. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa CV pekee, lakini mbele ya Daudi kulikuwa kuna watu wengine wengi ambao walikuwa na CV za vita. Unamwongelea mfalme Sauli, kaka zake Daudi na watu wengine wengi ambao walikuwa na CV ya kupigana vita. Lakini wote walikuwa wanamuogopa Goliati. Walimuogopa. Lakini Daudi, mtu ambaye hana experience katika vita, mtu ambaye hana uzoefu wowote katika vita, mtu ambaye hana uzoefu wowote wa kupigana, anajitolea na ana volunteer kwenda kupigana na nini? Na Goliati. Na ukumbuke kwamba CV pekee ya huyu bwana ilikuwa ni kuchunga. Kwa hiyo kitu ambacho unakiona hapa ni kwamba Daudi alikuwa ana neno ndani yake. Wengine wakina Sauli, wakina Goliati walitumainia umaarufu wao, walitumainia nguvu zao, walitumainia uzoefu wao. Lakini Daudi yeye anasema mimi namtumainia Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe. Ukisoma mstari huu wa 45, Daudi anamwambia, ndipo akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Hii inatupa uhakika mkubwa wa neno la Mungu kujaa kwa wingi ndani ya Daudi. Sasa leo tunaposherehekea sikukuu ya vijana, naomba nikuulize kijana mwenzangu, je, ni kitu gani ambacho umekijaza kwa wingi moyoni mwako? Hilo ni swali la kwanza, utajibu mwenyewe ukiwa unafikiria. Lakini kitu cha pili, kama wewe kama kijana, ni nani haswa unayemtumikia zaidi? Je, ukiwa na shida au na changamoto au kuna sehemu unakuwa na mapito, je, unategemea experience yako? Unamtumainia Mungu au unamtumainia nani? Daudi anakuwa ni role model wetu sisi vijana, kwamba mimi ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Kwa hiyo vijana, tuendelee kujiuliza maswali. Je, wewe kijana ambaye uko leo unasikiliza neno hili, unategemea nini? Maana wapo wengine wanaotegemea benki akaunti zao, kwamba mimi akaunti yangu nina fedha nyingi, nikipata tatizo hizi fedha zitanisaidia. Wapo wengine wanaotumainia magari yao, kwamba mimi nina gari zuri, nitaka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine inakuwa ni rahisi. Wapo wengine wanaotumainia ndugu, marafiki na kila namna. Lakini ndugu zangu, vyote hivi kuna sehemu inafikia vinakuwa na mwisho wake. Yaani kuna sehemu fedha inafikia inagonga ukuta, kuna sehemu gari inafikia inagonga ukuta, na pia kuna sehemu au marafiki ambao unawatumainia mwisho wao unafika, unakata. Lakini yupo Mungu wa mbinguni ambaye yeye hana mwisho. Yupo Mungu wa mbinguni ambaye yeye ni jana, leo na hata milele. Na yupo Mungu wa mbinguni ambaye alimpigania Daudi akamvusha dhidi ya Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoendelea kusikiliza mambo kama haya, kijana mwenzangu, hem jiulize, tafakari katika maisha yako mpaka leo ulipofikia, ni kwa kiasi gani unamtegemea Mungu? Ni kwa kiasi gani ulipokuwa, ni mara ngapi ulikuwa na shida ukamkimbilia Mungu akusaidie? Au unamwekea Mungu mipaka kwamba shida hii hapana, hii sio ya Mungu.
Labda hii ni kubwa sana, labda shida hii isiyo, labda hii ni ya mtu fulani. Mungu hana mipaka. Kama aliweza kumwokoa Daudi dhidi ya Goliati, Daudi ambaye hakuwa na experience yoyote, ninaamini kijana mwenzangu hata wewe ataweza kukuokoa. Bwana asifiwe. Muhimu ni kumtegemea Mungu, ni kumtumaini Mungu na kumwamini yeye siku zote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho tunajifunza hapa ni kwamba kama vijana tutasimama kwa nguvu na kwa moyo mkuu, naamini kwamba kanisa linaweza kwenda mbele zaidi. Kama vijana tutasimama, tutajituma, tutaomba, tutakaa katika nafasi zetu vizuri, tunaamini kuna mipango mingi ambayo kanisani inafeli, lakini kanisa linaweza likavuka. Leo hii kusema uchukue fomu za harambee kwa kuangalia ni vijana wangapi waliochukua fomu, haifiki hata robo ya vijana. Sasa una umuhimu gani kanisani kijana? Lazaro, una umuhimu gani kanisani? Nafasi yako ni ipi kama kijana? Yaani kijana, ifikie hatua kuna mambo mengine hayawezi kufanyika mpaka wewe uwepo. Yaani ifikie hatua kuna mambo mengine hayatendeki mpaka watu wakufikirie, yuko wapi Lilian? Yuko wapi Evelyn? Yuko wapi? Yaani wanakufikiria wewe, yaani wanakuwa wanakufikiria kwamba bila wewe mambo hayaendi. Hiyo ndio nafasi yako kijana. Sasa hii nafasi ukiichezea, kuna wengine watakuja. Watakuja wengine ambao hata wana nia mbaya, wana nia ovu, na wataichukua. Kwa mwisho wa siku tunakuja hapa tunasali, mambo ya Mungu hayaendi, kwa sababu tu kuna kijana mmoja hakusimama kwenye nafasi yake. Kwa hiyo siku hii ya leo ambayo tunasema nguvu ya vijana katika kanisa, tunakumbushwa vijana kusimama katika nafasi zetu. Kama ulikuwa hujui, basi muombe Mungu, Mungu nioneshe nafasi yangu ni ipi. Njoo kwa mchungaji, njoo kwa mwinjilisti, mtaomba naye utajua. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama una Biblia yako fungue Mhubiri 12. Mhubiri 12 mstari ule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri 12 mstari wa kwanza anasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Mimi sina furaha katika hiyo. Anasema mkumbuke muumba wako katika ujana wako. Yaani mimi naamini hapa kanisani kuna wamama wengi au kuna baba wengi. Sasa hivi umri wao umeenda, lakini wanatamani wangekuwa kama wewe kijana. Naamini wapo wengi ambao leo wanatamani wangekuwa kama wewe kijana, waweze kufanya mambo mengi ambayo wewe huyafanye leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kijana, muda ndio huu. Kwa hiyo hapa anaposema muumba wako, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Kumkumbuka muumba, naomba hii niweke very clear. Kumkumbuka muumba sio tu kuja kanisani. Kumkumbuka muumba sio tu kuwa mwimba kwaya kwa vijana au kuwa mwimba kwaya kwa kuu. Kumkumbuka muumba sio tu labda kuwa praise team au kuwa kwenye kamati labda fulani. Kumkumbuka muumba ni kumcha Bwana. Kumcha Bwana, kumtumikia Bwana, kulisema neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu. Mambo manne: unamcha Bwana, unasoma neno la Mungu, unamtumikia Bwana, lakini pia unaliishi neno lake. Sasa hebu jiulize kijana, leo ni watu wangapi ambao tunaliishi neno la Bwana kweli kweli? Maana kusoma neno la Mungu ni jambo la kwanza, lakini kuenenda sawa sawa na neno la Mungu ni jambo la pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo pia tunakumbushwa vijana tumche muumba wetu tukiwa vijana. Yaani ifikie hatua kumtukuza Mungu inakuwa ni fahari kwako kuliko kuimba karantini na vitu vingine. Bwana asifiwe. Vijana leo wengi ukiwauliza wanajua beat, chorus na verse za karantini kuliko hata labda nyimbo mbili za tumwimbeni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vijana wenzangu, muda ndio huu. Yaani muda ndio huu wa kumtukuza Mungu. Muda ndio huu wa kumtumikia Mungu na muda ndio huu wa kuliishi neno la Mungu. Kwenye Zaburi ambayo tumesoma pale, Zaburi ya 37 mstari ule wa 25 anasema, sijawahi, nimekuwa kijana sasa ni mzee, sijawahi kumuona mwenye haki ameachwa. Wewe mwamini Mungu, mtumikie Mungu, hawezi kukuacha hata mara moja. Kwa hiyo anaposema kabla hazijaja siku zilizo mbaya, maana kuna wakati utafika hautaweza kufanya mambo ambayo unatakiwa kufanya sasa hivi. Sasa hivi tunakuuliza kijana, njoo kanisani. Tunakwambia kijana, njoo kwenye mkesha wa vijana, njoo kwenye kuna tukio la fulani la vijana.
Vijana unaleta sababu, unaingilia huku, unatokea huku, unaingilia huku, unatokea huku. Lakini nakuhakikishia utafika wakati ambao utakumbuka hizi nafasi ambazo unazipata na ulikuwa usitendei haki. Itafika wakati utatamani ungekuwa unafanya haya mambo ambayo leo hauyafanyi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia naomba kama una Biblia yako ufungue kitabu cha Waefeso 5. Waefeso 5 mstari wa 15 hadi wa 17. Waefeso 5 15 hadi 17. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu anasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo vijana tunakumbushwa kuukomboa wakati. Vijana tunakumbushwa kuukomboa wakati. Yaani kimsingi anaposema kuukomboa wakati, yaani haimaanishi kwamba kuna muda utasema labda uende kwenye saa, useme sasa hivi ni saa 2 asubuhi, usimamishe muda pale. Useme wewe ganda hapo hapo, mimi nikafanya mambo yangu afu nirudi saa 2 ndio uendelee. Hapana, haimaanishi hivyo. Kukomboa wakati manake uyapange mambo yako vizuri katika muda huo huo ambao upo, kwa sababu muda kila siku uko vile vile. Itafika asubuhi, itafika jioni, usiku utakwisha tena. Kwa hiyo kukomboa wakati manake weka mambo yako vizuri, weka mipango yako vizuri, ili kwamba lile kusudi la Mungu liweze kutimia katika wakati ambao huwa amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vijana wenzangu, tujitahidi kukomboa wakati. Lakini pia kukomboa wakati ni hata kwenye matukio. Yaani ifikie hatua tunaposema vijana labda tuna event saa 10, basi saa 9:30 kijana umeshafika hapa. Sio kijana utasema tukomboe wakati alafu inafika event saa 10, wewe unakuja saa 12 tena kwa kujivuta. Au sio vijana? Yaani nguvu yako kijana inaondoka. Tunaposema nguvu, kwa sababu vijana sisi tuna nguvu, ndio maana tumeambiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa naomba tuangalie mambo makuu manne ambayo ni muhimu kwa kijana Mkristo kuyafanya. Mambo makuu manne ambayo ni muhimu kufanywa na kijana Mkristo. Mimi naongelea kijana Mkristo hapa. Simuongelee kijana ambaye anashinda club, kijana ambaye analala kwenye miziki, kijana ambaye muda wote anamsikiza Diamond Platnumz. Hapana. Naongelea vijana ambao ni Wakristo. Jambo la kwanza, kijana Mkristo, kazi yako kubwa kwanza kabisa ni kumshuhudia wengine wokovu wa Kristo na kuwaleta katika imani ya Kristo. Kuwashuhudia wengine imani ya Kristo na kuwaleta kwa Kristo au kuwafanya waokolewe. Kama na Biblia yako fungua Marko 16 mstari wa 15 hadi wa 16, lakini pia fungua waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14. Marko 15, sorry, Marko 16 mstari wa 15 hadi wa 16. Lakini pia kuna waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ile ya 2 mstari wa 14, kile kipengele cha B, 14b. Hii Marko 15 hadi 16 utaisoma kwa muda wako ukipata nafasi, lakini inahusu kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, kuhubiri Injili kwa mataifa yote in summary. Lakini leo naomba nisome hii Yohana ya kwanza sura ile ya 2 mstari wa 14b inasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Kuna mambo makubwa matatu hapa ambayo yameandikwa. Nimewaandikia ninyi vijana sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Kwa hiyo ukiangalia vizuri hapa kuna mambo makubwa matatu ambayo vijana tunapaswa kuyafanya. Yaani sio ombi, ni lazima. Yaani it's mandatory, yaani it's compulsory kwa kijana kuyafanya mambo matatu. Jambo la kwanza, hili tunapewa bure, ni kwa neema tu, kwamba nimewaandikia ninyi vijana sababu mna nguvu Ili ni bure, au ombi unapewa tu, nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la pili anasema na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Kwa jinsi ambavyo imewekwa, kwa jinsi ambavyo imeandikwa na mzee Yohana, manake ni lazima kwa kijana neno la Mungu kukaa ndani yako. Yaani sio ombi. Yaani kama kweli ni kijana Mkristo, kijana ambaye unamwamini Mungu, ni lazima neno la Mungu likae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, vijana wenzangu, sisi mioyoni mwetu tumeweka nini? Tumeliweka neno. Kwa hiyo ukisoma mstari, nguvu ni bure unapewa, lakini neno la Mungu yani ni lazima, sio ombi, ni lazima. It's mandatory kwa kijana neno la Mungu kujaa kwa wingi. Lakini la tatu anasema na ninyi mmemshinda yule mwovu. Na ninyi mmemshinda yule mwovu. Je, ni kweli tumemshinda mwovu? Jaribu kufikiria tu mipango ambayo ulikuwa umeipanga. Labda kutoka hapa, mipango ambayo ulikuwa umeipanga ni mingapi ambayo umeipanga kwa ajili ya Mungu? Fikiria mwenyewe. Fikiria. Fikiria. Vijana wengi nakuhakikishia hapa kanisani leo tarehe 12 mwezi wa 7, 90% ya vijana wa kiume leo hapa ratiba yao kuanzia saa 10 mpaka saa 1 jioni ni mechi ya Simba na Yanga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo, yani vijana wengi wa kiume leo ratiba yao ni kwamba nikitoka hapa nikale, nikaoge, niende kubeti. Cha kwanza ni kubeti. Kwamba tukabeti mechi za Manchester, leo kuna Arsenal na Liverpool, tukabeti. Lakini cha pili niende kwenye TV nishuhudie Simba anapomfunga Yanga. Yaani ndio vijana wengi ndio wamefikiria hivyo. Je, kwa kufanya hivyo vijana tutamshinda mwovu? Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Angalia mipango yako ambayo umeipanga leo. Yaani leo tu, usiende kesho, leo tu. Ni mingapi ambayo inamtukuza Mungu? Tumeshia linki kwamba leo saa 8 mchana, kuanzia saa 8:30 kuna ibada ya kusifu na kuabudu ya diocese. Itafanyika kwa njia ya mtandao. Yaani ukiwa huko nyumbani kwenu, ukiwa Gongo la Mboto, Mbagala, si wapi, ni linki tu, ukiwa na simu yako, ukiwa na bando unaangalia. Lakini naamini 95% hawataangalia. 95% hawataangalia. Kwa nini? Kwa nini? Neno la Mungu halijajaa kwa wingi ndani yetu. Lakini pili, bado hatujamshinda mwovu. Kwa hiyo inabidi mipango yako uihusianishe na mapenzi ya Mungu. Yaani mipango yako iwe ni mipango ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hauwezi kumshinda mwovu kama ndani mwako hauna neno la Mungu. Hauwezi kumshinda mwovu kama ndani mwako hausomi neno. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana wengine ukiwapa wasome Biblia dakika 5 tu. Yaani Biblia kwao ni kama Piriton. Dakika 5 tu mtu anasinzia. Sasa utamshindaje mwovu na hauna mistari? Unamshindaje mwovu hauna maneno? Kuna mtu mwingine kuanzia Januari mpaka Disemba yuko Mwanzo 2, yaani Mwanzo 1 kwenye uumbaji. Kila ukikutana naye anasoma uumbaji. Kila ukikutana naye anasoma uumbaji. Namwambia inakuwaje? Anamwambia Mungu hajanifunulia. Hajakufunulia? Huo ni uvivu. Huo ni uvivu vijana. Tuache uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, kwa sababu ya muda, naona muda unakimbia sana. Jambo la pili ambalo ni muhimu kufanywa na kijana Mkristo. Kijana unapaswa kuwa kielelezo kwa wengine, na kupitia wewe wengine wapate kuvutwa kwa Yesu Kristo. Kijana unapaswa kuwa kielelezo kwa wengine, na kupitia wewe wengine wapate kuvutwa kwa Yesu Kristo. Naomba fungua Biblia yako kwenye Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Neno Mungu anasema hivi: mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, katika upendo na imani na usafi. Kwenye Timotheo, huu ni waraka ambao anauandika Mtume Paulo kwenda kwa Timotheo. Yaani Paulo na Timotheo sasa useme ni mchungaji na mwenyekiti wa vijana. Mchungaji ndo Paulo, mwenyekiti wa vijana ndo Timotheo. Kwa hiyo sasa useme waraka wa Monanka kwenda kwa mwenyekiti wa vijana. Ndio iko hivyo kwamba kuna vitu anataka mchungaji, anataka vijana wajifunze.
Kupitia mwenyekiti wa vijana. Kwa hiyo ndio maana ya waraka Mtume Paulo kwa Timotheo. Sasa kwenye hii ya nne anasema kijana inapaswa kuwa kielelezo. Kielelezo, ili uelewe vizuri, labda nitumie Kikristo. Kwa Kikristo kielelezo ni kama role model. Yaani unakuwa ni kama role model. Kijana wa Kikristo unapaswa kuwa role model kwa vijana wengine. Lakini hapa Paulo anamwandikia Timotheo mambo makubwa, mambo makubwa matano ambayo Timotheo anapaswa kuwa kielelezo kwayo. Jambo la kwanza ni katika usemi. Usemi, maneno. Maneno. Yaani sehemu hii vijana hata wamama wa kike wanafiliki sana sana. Kwa hiyo unapaswa kuwa kielelezo katika usemi. Sasa utakuwaje mfano? Utakuwaje role model kupitia usemi? Kupitia usemi manake ni maneno. Maneno yako yanaweza yakamuumiza mwingine, lakini pia maneno yako yanaweza yakambariki mwingine. Kwa kuwa kielelezo katika usemi, manake kijana inatakiwa kuwa unayaongea maneno. Uwe unasema maneno ambayo mwingine akiyasikia, yaani unaweza usimhubirie. Unaweza usimwambie njoo kwa Yesu, lakini akikusikia the way unavyoongea, the way unavyoongea na majirani zako, the way unavyoongea na ndugu zako na watu wengine, yaani yeye anavutwa kuja kwa Yesu Kristo kupitia wewe. Muda mwingine unaweza hata usihubiri, lakini maneno yako kwa watu wengine, the way unavyosema na watu wengine, tayari unakuwa ni kielelezo. Sio kijana muda wote unatukana, muda wote unaongea maneno ya majungu, muda wote unaongea maneno ya uongo. Hivyo huwezi kuwa kielelezo. Hauwezi kuwa kielelezo. Kwa hiyo kama kijana wewe unakuwa unatukana, unasema uongo, unasema maneno ya ajabu, leo iwe mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 12 mwezi wa 7 2020 haikuja kwa bahati mbaya. Mungu alikuwa ameikusudia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika usemi kijana, tunatamani watu wengine leo, Evelyn, watu wengine waje kwa Mungu kupitia wewe, kwa maneno yako. Sawa? Kwa sababu neno unaweza ukaliongea au ukaliona rahisi sana. Unaweza ukaliongea ukaona la kawaida sana, lakini kwa mtu ambaye analipokea linaweza likamuumiza sana. Mtu ambaye analipokea linaweza neno lingine likambariki sana. Muda mwingine mtu anaweza kaja kwako, usimpe hela, usimpe chakula, usimpe chochote, lakini ukampa maneno tu. Akaondoka. Mimi shule nimesoma Tanga sekondari, Tanga School. Nadhani mnafahamu wa Tanga. Kama hapo hapa atanisamehe, lakini mfano mzuri. Yaani muda mwingine unakuwa unaenda sehemu, labda mtu labda amekuuzi, unasema ngoja niende nikamzingue. Lakini ukifika pale, the way anavyoongea, the way anavyoongea ile sio ebo, afu yaani kuna maneno fulani anaongea mpaka mwenyewe, nimpige huyu, hapana. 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 Kwa hiyo maneno. Unaweza kuwa ni kijana labda umeolewa au ni kijana wa kiume umeoa. Je, maneno yako yanambariki mwenza wako? Au ndio kila siku anamvunja moyo mtu mwingine? Kwa hiyo Biblia inasema barikini wala msilaani, barikini tena barikini. Kwa maneno yako inatakiwa yawe ni maneno yenye baraka. Inatakiwa yawe ni maneno yenye kujenga ambayo mwingine yatamjenga. Lakini jambo la pili ambalo Timotheo anaambiwa awe kielelezo kwacho ni katika mwenendo. Mwenendo. Unapoongea mwenendo maana yake ni matendo. Matendo. Jambo la kwanza lilikuwa ni kwenye usemi. Jambo la pili ni mwenendo, matendo. Matendo maana yake ni jinsi, yani hata ninavyotembea, jinsi, yani ni mjumuiko wa mambo yote, jinsi ninavyotembea, jinsi ninavyoishi, jinsi ninavyovaa. Je, inamtukuza Mungu? Sababu unaweza kuwa kweli umeiva, una Roho Mtakatifu, lakini unaenda kwa mtu kumhubiria umevaa mlegezo. Hem, jiulize, je, huyu mtu atapokea maneno yako? Maana wenzetu wanasema actions speak louder than words. Actions speak louder than words. Kwa hiyo yani matendo yanaongea mara mia zaidi ya maneno. Kwa hiyo je, hayo matendo yako yanarandana na maneno yako? Au ndio ile unaongea matendo yanaenda hivi, alafu maneno yanaenda hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kijana unapoondoka hapa, moja, jifunze kuongea na watu, lakini pili, inatakiwa ubadilike katika mwenendo wako, jinsi unavyovaa, jinsi unavyoenenda, kwenye kila kitu, yani kwa 100%. Yaani mtu mwingine anaweza akakuona tu akasema, kweli Sanga ameokoka. Kweli Sanga anamjua Mungu, na mimi naenda kwa Mungu kupitia wewe. Mtu mwingine unamhubiria kupitia labda mavazi, the Wewe jinsi ulivyo unavyoishi na watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine ni katika upendo. Katika upendo kwamba vijana leo hii tunapaswa kuwa kielelezo katika upendo. Maneno yote ambayo Mungu anayasema au Yesu Kristo anayasema, huyo yeye tayari alishafanya. Kielelezo kikubwa cha upendo. Kielelezo kikubwa cha upendo kipo kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kile ndio kielelezo kikubwa cha upendo, kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hicho ndio kielelezo kikubwa cha upendo. Yaani mpaka mtu anamtoa mtoto wake ili wewe upone. Je, vijana tuna upendo? Sasa vijana msininukuu vibaya hapa. Naomba niongee kabisa mbele ya mwinjilisti. Vijana msininukuu vibaya hapa. Ninaposema upendo simaanishi mkafanya na mambo mengine. Sawa vijana? Upendo ninaomaanisha hapa ni ule upendo wa Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Lakini pia Warumi 13 mstari wa 10. Huo ndio upendo ninaomaanisha hapa. Sawa? Sasa sio mtoke hapa mnaenda kufanya mambo mengine mseme mwenyekiti alihubiri. Hapana, huo sio upendo. Itakuwa ni vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo jingine, tunapaswa kuwa kielelezo katika imani. Tunapaswa kuwa kielelezo katika imani. Je, kijana, imani yako kwa Yesu Kristo ikoje? Imani yako kwa Yesu ikoje? Yesu Kristo alipokuja duniani, kitu kikubwa ambacho alikileta ni imani. Ni imani. Yaani huu URC, UKKT, Assemblies of God, yaani hizi ni mipango ya binadamu kumtafuta Mungu. Lakini kitu kikubwa ambacho Yesu alikileta ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa je, kijana wa Sinza kwa wajanja, imani yako kwa Yesu Kristo ikoje? Imani yako ikoje? Good luck. Au unakuja kanisani watuimbie afu unaondoka, ukiondoka huko ndo basi tena. Kwa hiyo ni maswali ambayo vijana inabidi tujiulize, tubadilike. Sikukuu ya vijana haikuja kwa bahati mbaya. Sikukuu ya vijana ilikuja kwamba ili vijana sisi tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tano ni usafi. Kwamba kijana unapaswa kuwa kielelezo katika usafi. Usafi huu ni somo pana sana. Ni somo pana sana. Lakini kwa leo naomba nichukue hivi kwamba uwe kielelezo katika usafi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu kijana Mkristo kulifanya ni kwamba kama vijana tukiruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yetu, tunaweza kufanya mambo mengi na makubwa zaidi ya wenye ufahamu na maarifa ya dunia hii. Kama vijana tutaruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yetu, tunaweza kufanya mambo makubwa na mengi zaidi ya wenye ufahamu na maarifa ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungua Biblia yako kitabu cha Daniel sura ya kwanza, Daniel sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka ule wa 20. Sitasoma, ni mistari mingi sana. Ni mistari mingi sana. Ilikuwa ni habari ya kuhusu Shadrach, Meshach, Abednego na Daniel. Ukisoma vizuri Biblia yako utaona kwamba mfalme alikuwa amechagua vijana, alafu anawapa chakula cha mfalme, divai na chakula kizuri cha mfalme. Alafu wale vijana wanaitwa kwa mfalme baada ya miaka 3. Lakini Daniel na wenzake watatu, Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego, wakaazimia moyoni kwamba hawawezi kujitia unajisi kwa sababu ya chakula. Hawawezi kujitia unajisi kwa sababu ya divai ya mfalme. Kwa hiyo wao wakaomba wao wasipate hicho chakula cha mfalme, wasipate divai ya mfalme, maana ni kujitia unajisi. Hawakutaka kumkosea Mungu wao kwa sababu mfalme kasema. Lakini wao wakaomba wapewe tu mtama na maji. Yaani mtama na maji yaani ni kile chakula raw, yaani cha kawaida sana, ambacho labda wengine wanakidharau, cha kawaida kabisa. Kwa hiyo wakasema wao wapewe mtama tu na maji, alafu wajaribiwe kwa siku 10. Je, waone watakuwaje? Kwa hiyo baada ya siku 10 Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego wakaonekana wao wamenenepa na wamekuwa wazuri zaidi ya wale wengine ambao walikula chakula cha mfalme. Na katika kila jambo ambalo waliulizwa Daniel na wenzao na zidi ya vijana wengine, hawa walionekana kuwa ni bora zaidi. Sasa ni kwa nini? Jambo kubwa ambalo tunajifunza hapa ni kwamba kama kijana Unatakiwa umtumaini Mungu wako kwa uaminifu sana sana sana. Daniel hawakuangalia mazingira magumu ambao walikuwa wanayapitia, hawakuangalia amri ya mfalme ambao alikuwa ameitoa, lakini wao hawakutaka kumtenda Mungu dhambi. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote na wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Kwa hiyo hawa walimtumaini Mungu, walimwamini Mungu na waliamini kwamba Mungu anaweza akawavusha. Na waliamini kwamba haijalishi wanapitia magumu kiasi gani, lakini waliamini kwamba Mungu anaweza akawavusha hata katika hili ambalo wanalipitia. Sasa kijana mwenzangu, mjiulize, ukipatwa na shida au unapopewa oda ya kufanya jambo ambalo sio la kimungu, je, ni mara ngapi umemuuliza Mungu? Ni mara ngapi umekataa? Au ndio vile tunasema kwamba bwana, ngoja nifanye nitatubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunakumbushwa kuendelea kumwamini Mungu vijana, kuendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu, kwa uaminifu kabisa. Lakini pia ukisoma kwenye Daniel sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 17 utaona ile habari ya akina Daniel kutupwa kwenye shimo la tanuru la moto, lakini pia kwa simba. Lakini hawa hawakuogopa kwa sababu walimtumikia Mungu na walimwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, labda kwa sababu ya muda naomba tu ni summarize kwa sababu ya muda, naona muda unakimbia sana. Kwa hiyo vijana, kama vijana tutasimama na kusali kwa ajili ya kanisa la Mungu kwa umoja wetu, kwa nguvu na kujitoa, ni hakika hata mashambulizi ambayo yanatumwa kwa kanisa tunaweza kuyashinda. Kama vijana tutasimama, tutasali, tutamwita Mungu kwa nguvu na kujitoa, hakika tutashinda. Lakini kitu kikubwa ambacho kinatuathiri vijana ni uvivu. Vijana wengi hatumtumikii Mungu kwa uaminifu. Vijana wengi hatumtumikii Mungu kwa uaminifu. Kwa hiyo haya maneno ninayoongea pia mbele ya wazazi wetu ambao mpo hapa, ili pia muongee na vijana wenu. Yamkini wengine leo hawapo au wengine wapo mbali, lakini inabidi kuongea nao. Vijana hatumtumikii Mungu kwa uaminifu, na hii ndio sababu vijana wengi tumekuwa ni watu kutoa excuse. Kijana unaitwa kanisani, kuna event, kuna shughuli, tunatoa excuse. Tunatoa excuse. Mara na hichi na hichi na hichi. Lakini ukiambiwa uende ofisini hata kama ni Jumamosi au ni Jumapili, utaenda. Hautatoa excuse. Nimesema mimi leo jioni kuna mechi ya Simba na Yanga. Yaani hata umeme ukikatika, vijana wako radhi watafute generator ili mradi waone mechi. Yaani watu watafanya juu chini, hata mtu kama ni Mbagala ataenda ili mradi aone mechi. Lakini andaa muda huo, uandaa semina hapa kanisani ambao ni ya bure kabisa, watu hawaji. Sasa vijana, sikukuu hii tuisherehekee kwa kubadilika. Kama ulikuwa hutambui nguvu zako kama kijana, basi zitambue na kisha ubadilike. Lakini mambo mengine sitayaongelea kwa sasa hivi kwa sababu naona muda unakimbia sana. Lakini naomba tufanyeje sasa vijana ili kuongeza nguvu na kuimarika zaidi katika kuifanya kazi ya Mungu? Kuna vitu vingi sana, lakini kwa leo naomba niongelee viwili. Jambo la kwanza ni kuongeza utii. Kuongeza utii na unyenyekevu. Ukisoma sura ile ya Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, Petro wa kwanza sura ile ya 5, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5, maneno Mungu anasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo pia vijana tunakumbushwa kuwa wanyenyekevu kwa watu waliotuzidi na hata ambao tumewazidi. Vijana tunakumbushwa kuwa na utii kwa watu ambao wametuzidi. Tatizo moja la sayansi na teknolojia ni kwamba siku hizi hata hii kitu hata rais wa awamu ya 4 alikisema kwamba vijana wengi siku hizi tunajimwambafai sana. Yaani sehemu unaitwa uelekezwe, unajifanya unajua kila kitu. Sehemu unakosea kijana unaambiwa, hutaki kusikia, hutaki kubadilika. Kwa hiyo pia kijana, namna sahihi ya kutumia nguvu yako kama kijana ni kukubali maonyo.
Hakuna asiyekosea. Kwa hiyo pale unapokosea, jaribu kuwa mtii. Wazee wanapokukanya, kubali maonyo, pokea maonyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo kubwa kabisa kwa kijana ni kuomba toba na rehema. Tuombe toba na rehema, haswa pale tulipofanya kwa ulegevu au pale tulipofanya chini ya kiwango. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya pili, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14, maneno ya Mungu yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo Jumapili ya leo tunapoadhimisha sikukuu ya vijana, vijana pia tunakumbushwa kufanya toba pale ambapo tulifanya chini ya kiwango, pale ambapo tulifanya kwa ulegevu. Mtu mwingine anaweza kusema, mwenyekiti, mbona mimi mkiita mkesha nakuja, mkiita semina nipo, mkifanya hivi nipo, mimi sasa nifanyeje? Yamkini hata kama unakuja kila siku, lakini kuna sehemu utakuwa umefanya kwa ulegevu, kuna sehemu utakuwa umefanya chini ya kiwango. Kwa leo tuombe toba, tutembee na toba hii ili Mwenyezi Mungu aendelee kuturehemu popote tulipo. Kwa hiyo kama vijana tunafanya toba ya kweli na kwenda kinyume na neno la Mungu, basi Mungu atasikia sala yetu na kuiponya nchi na kanisa kwa ujumla wake. Mungu anapoiponya nchi, maana kujua ataiponya na kanisa. Kwa hiyo tunapoitoa kwamba vijana, kwamba nguvu ya vijana katika kanisa, maana pia kitu kingine ni kuisaidia kanisa. Kwamba vijana ndio tuwe chachu ya kuliponya kanisa. Ndio mwingine vijana wanaweza mkaamua kufanya maombi ya toba kwa ajili ya kanisa. Vijana wanaweza kufanya maombi kwa ajili ya kanisa na kanisa likabarikiwa, na kanisa likabarikiwa. Kwa hiyo sote tusogee kwa Yesu na kanisa letu litapona kabisa. Yesu Kristo asema hivi, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amen.
Shangilie Bwana Yesu kwa ajili ya neno lake. Mungu akubariki. Na risala pia ambao wameiandaa. Niombe yule ambaye ameandaliwa kusoma risala aweze kusogea madhabahuni kwa ajili ya kutusomea risala kama wazazi, lakini kama ofisi pia isikie kile ambacho wamekiandaa. Lakini baada ya risala, vijana ni sehemu ambao sehemu kubwa inajitegemea, ina mambo na mipango mbalimbali. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kupokea risala yao, tutatoa sadaka kwa ajili ya vijana ambayo itaenda kwenye mfuko wa vijana kama jinsi wao wenyewe walivyojipangia kwa ajili ya mambo mbalimbali ya vijana yanayo waliojiratibiia katika mwaka huu. Karibu yule anayesoma risala.
Jimbo la Kaskazini, Usharika wa Sinza. Risala ya Umoja wa Vijana mwaka 2020. Utangulizi. Umoja wa Vijana wa KKKT ni sehemu ya kikundi ni kundi la vijana wa Kristo wa Lutheri waliopata kipaimara na wenye umri kati ya miaka 13 na 35. Vijana hawa ni wale ambao wamejitoa kwa akili zao na nguvu na maarifa katika kumtumikia Mungu aliye hai. Mafanikio.
Tumefanikiwa kushiriki matukio yote yanayoshirikisha jimbo la dayosisi, hivyo kupelekea kuwa na mahusiano mazuri kati ya vijana wa usharika wetu na sharika zingine. Tumefanikiwa kushiriki mtihani wa ufahamu wa Biblia ngazi ya jimbo uliofanyika katika usharika wa Mbezi Ndumbwi tarehe 14 Machi mwaka 2020 na usharika wetu kufanikiwa kushika nafasi ya kwanza. Tumefanikiwa kusimamia uzinduzi wa kwaya ya vijana na kuendelea kuangalia mwenendo wa kwaya ili kuhakikisha inaendelea kusambaza Injili kwa njia ya uimbaji kama ilivyokusudiwa. Katika kipindi cha janga la ugonjwa wa korona, Umoja wa Vijana tumefanikiwa kufanya masomo kadhaa kwa vijana kwa njia ya mtandao kupitia grupu la Umoja. Masomo haya pia yalitolewa na vijana wenyewe. Mfano wa masomo yaliyofundishwa ni kama vile mahusiano, imani, namna ya kuimarisha imani yako ili uweze kushinda unapokutana na majaribu, pamoja na somo la neema. Kuanzisha programu ya Bible Talk ambayo vijana hukutana pamoja na kuizungumza Biblia kutokuwa na jinsi walivyoelewa sura husika. Tumefanikiwa kuandaa sikukuu ya vijana ambao kila mwaka vijana huendesha ibada na kuonyesha mambo mengi ya usio vijana ndani ya kanisa. Changamoto. Popote palipo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Zifuatazo ni changamoto ambazo tumekutana nazo ndani ya umoja wetu. Mwitikio mdogo wa vijana kushiriki kwenye kwaya ya vijana. Hali hii imesababisha kwaya yetu kufanya chini ya kiwango kilichokusudiwa. Kutokuwa na mradi wa kudumu wa umoja wa vijana. Hali hii inasababisha umoja wetu kutokuwa na vyanzo vya uhakika vya mapato na hivyo hushindwa kutoa baadhi ya huduma kama vile zilivyokusudiwa. Namna kanisa ilivyoweka utaratibu wa kuchagua uongozi katika ngazi ya usharika na mitaa, hasa kwenye swala la umri. Ukweli ni kwamba umri ambao kanisa limetuwekea kupata viongozi ni umri ambao vijana wengi bado ni tegemezi, hivyo kufanya umoja wa vijana kuzidi kuwa tegemezi, hasa kwa mambo madogo ambayo yangeliweza kufanyiwa kazi na viongozi wenyewe. Baadhi ya matukio yaliyopangwa na kushindwa kufanyika kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa korona. Maono: kuanzisha na kuimarisha miradi ya vijana na hivyo kuwa na chanzo cha kudumu cha mapato. Kwa sasa tumeanza na mfuko wa vijana ambao tuko kwenye majaribio ya utekelezaji wa jambo hili. Kabla ya kwenda kwa vijana wote, majaribio haya yatafanyika kwa viongozi wa vijana kwa muda wa miezi 6. Kurekodi album. Kurekodi albamu ya kwaya ya vijana mnamo mwezi Oktoba mwaka huu. Umoja wa vijana kuwa na wafadhili ambao watatuwezesha pale tutakapohitaji msaada toka kwao ili kufanikisha huduma yote itakayokuja mbele yetu. Pia wafadhili hawa wanaweza kutusaidia kwenye kupata mtaji wa fedha ili kuanzisha miradi tuliyokusudia. Kuwa na semina za mara kwa mara za vijana ili kuelimisha namna ya kuenenda kulingana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kuongeza idadi ya ushiriki wa vijana kwenye kwaya ya Umoja wa Vijana. Ombi letu: kuwa na ofisi ya vijana katika usharika wetu. Kanisa limetusaidia Kanisa litusaidie katika swala la malipo ya mwalimu wa kwaya vijana. Shukrani. Awali ya yote, tunapenda kumshukuru Mungu aliye hai kwa kutupa nafasi ya kumtumikia katika kanisa lake. Si kwamba tumestahili sana, kati ya wengi ni neema tu. Tunakutukuza Mungu kwa kuwa hata sasa hamu ya kukutumikia haijaondoka ndani mwetu. Pili, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ofisi ya Wachungaji, kamati yetu ya malezi, baraza la wazee la usharika wa Sinza kwa ujumla wake, washarika wa Sinza na vijana wote kwa ujumla, kwa kutuwezesha kuifikia siku yetu hii nzuri ambayo hufanya kila, kila mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningeomba dakika mbili, amini mwinjilisti, niongee kuhusu vijana. Tumeona changamoto hapa, mwitikio wa vijana ni mdogo. Mimi napenda, namshukuru Mungu kwa sababu nimepata leo nafasi ya kuongea na vijana wenzangu. Naombeni jamani, vijana tushiriki katika kazi za Mungu. Kama tulivyoambiwa hapo na mtumishi kwamba tumeandikiwa sisi vijana ambao tuna nguvu. Sasa inakuwaje? Kama mfano jana nimeona mama mmoja anadeki hapa, hebu ashuku hapa, angedondoka angevunjika kiuno. Sisi vijana tumekaa huko mtaani tunalala kwa kweli. Tumtumikie Mungu. Naamini kabisa tukimtumikia Mungu tutapata thawabu zake. Kwa kweli naomba sana, naomba sana vijana tujitokeze katika kumtumikia Mungu. Baraza limepanga sasa hivi kila jumuiya kwamba wao wanashiriki Jumamosi kufanya usafi. Mimi nawaambia makanisa mengine wanaofanikiwa wengi sana wanajitokeza vijana. Vijana ndio wenye nguvu. Sasa inakuwaje mama mmoja au mzee anakuja na deki hapa, anakuja na, hebu niambie, mzee atapanda kule dirishani kule, Wakati vijana wapo. Kwa hiyo naombeni vijana, naombeni sana vijana tujitokeze katika hali na mali. Tunapokuwa wavivu kiroho, tunapokuwa wavivu kimwili, haipendezi kwa kweli. Naomba sana, naomba sana. Neno na Mungu mwenye sababu ya faraja awajalie katika umoja ninyi kwa ninyi kwa mfano wa Kristo Yesu, ili kwa moyo mmoja na kwa kinywa kimoja mpate kumtukuza Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Warumi 15:5-6. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi daima na milele.
Ndiye anayeijibu au ndiye anayepokea, lakini kwa sababu hayupo nimeipokea, basi nitaifikisha sehemu husika. Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe, kwa sababu leo ni siku ya vijana, basi tutoe ile sadaka ya vijana ambayo itaenda kuingia katika mfuko wao wa vijana na kuendeleza kazi ya vijana. Kwa ya kina mama, niombe tumsifu Mungu wakati tunatoa sadaka ya vijana kwa ajili ya kuendelea.